Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya ALHAMISI ya wiki ya 28 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa 21 hadi ule wa 30. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile 11 mstari wa 47 hadi ule wa 54. Tafakari yetu ya leo inatoka katika somo hili la kwanza, yani waraka huu wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 3 mstari ule wa 27, nao unasema hivi: Ku wapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje kwa sheria namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Wapendwa wana wa Mungu, kujisifu kwetu hakuna chochote zaidi ya udhaifu wetu. Mtume Paulo anasema hivi: ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Ule waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 11 mstari wa 30. Hakuna kilicho chetu kizuri kama si cha Mungu na mali yake mwenyewe. Mali yangu halali, na ikinipasa kwenda kifua wazi, ni dhambi zangu. Hivyo ninahitaji huruma na msamaha wa Mungu kila siku ili niishi katika neema yake. Nahitaji imani thabiti kuelewa ukweli huu, na ni katika imani hiyo nitaishi kweli katika sheria yake. Ndugu yangu, ku wapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 3 mstari ule wa 27. Hivyo hatuhesabiwi haki kwa sheria ya matendo, tunahesabiwa haki kwa upendo wa Mungu mwenyewe na anavyoona inampendeza, hasa tunapoishi katika kweli, haki na imani thabiti. Maandiko yanatuambia, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Warumi ile sura 3 mstari wa 27. Msingi huu wa maisha ndio walioukosa Mafarisayo na wanasheria. Na ukijua habari hii, Yesu anakemea sana hili matendo ya sheria. Na matendo ya sheria ni tafsiri ya Torati ambayo kipindi cha Yesu ndicho alichokuwa anatumia. Na tafsiri hii ni ukweli uliopotoshwa na ulikuwa unajulikana kama Talmud. Na Talmudi hii kwa kiasi kikubwa ilikuwa inachukua nafasi ya binadamu zaidi kuliko Mungu. Na habari hii Yesu anaikemea sana tukisoma mwinjili Mathayo ile sura yote ya 23. Kwa hiyo haya ndio matendo ya sheria. Lakini sheria ambayo ya Mungu ni ile Torati, vile vitabu vitano vya Mungu. Na katika vitabu hivi Yesu anafafanua tukisoma mwinjili Mathayo ile sura 5 mstari wa 17 hadi 19, sema sikuja kuitangua Torati bali kuikamilisha. Hii ndiyo sheria ya Mungu. Lakini tafsiri ya Torati ndio ilikuwa inajulikana kama Talmud, na hii ndio walikuwa wanaipenda kwa sababu ilibeba zaidi matakwa yao. Tumsifu Yesu Kristo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mwinjili Yohane ile sura 17 mstari wa 3. Tusali. E Yesu na kimbilio langu na kutumainia maisha yangu yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Alhamisi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.